Watu wao. Haya wanayofanya sifikiri kwamba watu wao kama wanakuwa wanalizika. Haya, umetoka taifa. Mechi bodi ya ligi. Kwa mfano sisi Simba Sports. Kwanza napongeza sana viongozi wangu. Sio wetu Madame, sio wetu Madame kwa kile alichokifanya cha kufuata taratibu zote. Kama bodi ya ligi ingetoa tamko kwamba Simba Sports mechi inatakiwa mje mcheze, tungekuja kucheza. Bodi ya ligi yenye mpira wao kwa kufuata taratibu zao na wajumbe wote wakasema bwana, mechi haipo. Kama mechi haipo, unategemea sisi tufanye nini? Hatukwenda sisi kwenye game.
Bwana nigei hapa nakushikie. Bwana twende mamangu sasa.
Basi kwa performance hii ya leo ambayo umeweza kushuhudia kwa wachezaji wako wa Simba Sports Club, kwa wewe upande wako ukipewa umchague man of the match kwa timu kwa siku ya leo, ungemchagua nani?
Kwa man of the match leo nisiwe mnafiki wala nini. Leo mimi nimeona timu yangu yote. Kwa sababu unajua kwenye mechi kama hizi kuna kuwa na ile ukipigwa unajua umeondoka hii.
Haswa mbona ndugu yako tajiri kule kishatolewa.
Papo kwa papo kwenye ngumi wenyewe sema kama ngumi nini sema ngumi kidevu sio nini ambakati sio chembe kidevu nini na nini si unajua wa
Mambo KO
KO. Mashindano sisi tuna kumbukumbu nayo hasa tunavyocheza timu hizi za majeshi. Tushatolewa sini shai pale Chamazi katika kumbukumbu zangu. Kitu kama hivi.
Mashujaa wale.
Tushakutolewaga. Kwa hiyo Green Warriors baadaye si ndo wakajiita si ndo mashujaa, wenyewe wanaelewa, lakini tunaelewa madhara yake. Ukileta kama unabweteka ndo hao unachezea za macho unazalilika. Matajiriki wameenda kukutana na watu wa Mbeya wamezalilika na wakutegemea mpaka leo. Ukiangalia kikosi cha Azam jinsi kilivyotengenezwa, gharama yake, na leo hii unakuja kuambiwa tayari wame mapema tu kweupe hawapo. Hawana mategemeo kwanza kuchukua kombe la ligi kuu. Hawana tena mategemeo ya wawepo kwenye mashindano haya. Hali imekuwa zofolo hali. Kwa hiyo kama sisi tumeingia kwa tahadhari kubwa sana, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi tulichokipata. Kwa mimi kama mimi kwa kweli nimefarijika sana.
Bwana mimi swali langu ni moja.
Uliza tu mjomba.
Toka tarehe 7 saa 7 usiku kuja tarehe 8 na siku zilizofuata ilionekana Simba amedhamiria kukomoa nchi tusishuhudie dabi ya Kariakoo. Na sijamaliza swali langu. Watu wa Simba wakawa wanasema bwana, sisi tushafanywa vibaya Mwanza na Pamba, tushafanywa vibaya Chamazi, tunataka kucheza mechi ya kimataifa, timu inaletwa kufanya mazoezi. Watu ambao wengine wakafika mbali mpaka wakataja sekeseke la uwanja huu wa KMC. Kwa hiyo Simba wakasema hii ndio ilikuwa nafasi yetu kuifundisha adabu dunia ya mpira na jamii ya mpira Tanzania, kwamba Simba dhamira ilikuwa ni kukomoa, ama dhamira ilikuwa ni kwamba mnataka haki yenu kwenye picha ile ya mechi ya dabi ambayo imekwama kutoka mlizuia kufanya mazoezi.
Kwanza mimi bwana niwapongeze sana bodi ya ligi, niwapongeze na TFF. Wamejitahidi kuheshimisha mpira, mpira umekuwa na thamani kubwa. Kwa kweli kama mimi kwa kilichotokea siku ile, timu inakuja kufanya mazoezi. Siku ya pili tucheze game. Kilikuwa kitu simple tu. Turuhusiwe tufanye mazoezi. Mnyama Simba huyu sio yule wa miaka ya nyuma. Mnyama Simba huyu achezewi sharubu. Huyu ukimchezea sharubu lazima inakula kwako. Bro, mimi nimepata bahati ya kusafiri karibu mikoa yote. Haza tunayoipata mikoani. Bro, tumevumilia. Mimi nafikiri watu wameona hapa sasa. Siku tunazokwenda kufanya mazoezi, kwa mfano kama mwaka jana, wacha mechi ya mwisho wa Singida, wachezaji wetu walifanya mazoezi kwenye pichi, vioni walikatazwa kuingia. Kumbukumbu unayo wewe? Vioni walizuiwa. Licha hivyo tumekwenda kucheza na Pamba. Tabu tulioiona si tunajua. Bro, karibu mikoa yote si tunayokwenda tunapitia nyakati ngumu sana. Viongozi wetu ni wastaarabu, na viongozi wetu kuna umri waliokuwa nao ni ule wa kula mkate wa sia, wanakuwa na subira. Lakini wamesubiri sana, wamevumilia sana, wakaona hii sasa ishakuwa this too much. Na bro, ukifuatilia asilimia kubwa waliokuja waliokuwa wanasababisha pale uwanjani tusingie Simba Sports, mikoani tunakutana nao.
Siku ya juzi
Bro, amini usiamini, kama mlikuwa mjui, hawa mikoani tunakutana nao. Juzi kati tumecheza mechi na Mashujaa, kama mlikuwa mjui. Ndege ilikuwa tupande ile ya saa 1, ile ndege ikawa kuna tatizo tu limetokea. Kaka, huwezi ukaamini. Wachezaji wamepanda ndege ya saa 4, tuko airport tunapokea wachezaji wetu pale mechi yetu na Mashujaa.
Tumeona wameshuka pale na kapelo wamezishuka hivi, lakini sisi tunawajua yule yule yule. Mechi sisi na Mashujaa wao tumewaona Kigoma. Kila mkoa tunaokwenda sisi na wao lazima waje. Tumeenda Singida wamekuja, tumeenda Arusha wamekuja, kila tunakokwenda wanakuja. Kwa hiyo ukiona mpaka imefikia hapa, Simba tumevumilia, tumeshachoka. Na ndio maana kama ulifuatisha Aspopu Mweusi, kauli yake aliongea.
Asipomozi nani?
Aspopu Mweusi umjui?
Watu wengine watakuwa hamjui, mimi namjua.
Celestos Magori. Unamuelewa? Mzee wa pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari, juisi ya maji ya betri, pilipili ya misumari. Kauli yake kauli thabiti, alisema kama hawa wasipochukuliwa hatua waliosababisha zile fujo, mechi yetu ya ligi hatutocheza. Kwa nini kaongea vile? Tumevumilia bro sisi sana, tumevumilia kitambo. Kwa hiyo nyie ambaye hamtembei labda mikoani ndio maana hamuelewi. Lakini asilimia kubwa walioleta fujo pale uwanjani mikoani tunawaona. Mechi yetu na Mashujaa bro. Mungu bwana sio baba Aziza bwana. Wameshusha kapelo pap, tunaambiana yule fulani, uje sisi tunawajua, yule si fulani, yule si fulani. Kila tunakokwenda Simba mechi zetu zote za mikoani na wao wanakuja. Ukiangalia tuchezi na wao. Lakini sisi tuko na Mungu kama kawaida yetu. Zaburi yetu 35. He Bwana, utete nao wanaoteta nasi, upigane nao wanaopigana nasi, ushike ngao na kigao, simame tusaidie, waibishwe wafedheheshe, njia yao ila giza utelezi, malaika Bwana akaangusha chini. Waibishwe wafedheheshwe na bado. Si unasoma tu Zaburi 35, hatuna mambo mengi bro. Mungu ndo kila kitu. Mmoja baada ya mwingine ataumbuka. Kwanza wakae waelewe ligi ya Tanzania, Simba Sports ndio tuliosababisha mpaka hapa ilipofikia. Ukitaka kujua timu zote unazojua wewe hizi za karibuni, na Mungu akucheza kimataifa.
Kacheza. Biashara kacheza. KMC kacheza. Coastal Union kacheza.
Nani anawajua?
Yanga kacheza.
Nani anawajua? Nani anawajua? Hawa wote sasa hivi kwenye mashindano ya kimataifa nani yupo?
Mnyama Simba.
Bro, wana hangover baada ya kutoka kwenye kimataifa. Mimi nilijua wangewekeza nguvu kubwa sana kumtoa yule Mwarabu, waende hatua moja kwenda nyingine. Wakajua robo mchezo mchezo. Ukitaka kujua robo nyingi, mwambie shemeji akupikie nyumbani robo ule. Ndio utajua robo vipi.
Shemeji ujumbe wako, shemeji ujumbe wako.